Mtazamaji wa Bwigane TV, karibu tena. Ni kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa na hiki ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Mazoezi kuelekea mchezo wao wa mwisho wa kwenda kufuzu robo finali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kama unavyokiona full kikosi kiko hapa tayari kimeanza na warm up, kuweka mwili sawa ili kuendelea na mazoezi mengine. Full kikosi kiko hapo kikiongozwa na kocha wa fitness yuko pale tayari wakikimbia kuchangamsha mwili kuelekea mazoezi ambayo wataendelea kwenda kufanya. Mazoezi hayo itakuwa ni manake ya ndani ya uwanja. Kama unavyoona full kikosi kabisa kikiongozwa pale na Captain Dickson Job, lakini pia Mwamnyeto yuko pale. Kama tunavyoona Aucho akiendelea kusalia katika kikosi hiki, Clatous Chota Chama, Boka yuko pale, lakini tunamuona usajili mpya kabisa wa Dar es Salaam Young Africans. Usajili mpya wa Dar es Salaam Young Africans, Jonathan Ikangalombo yuko pale, naye Aziz Ki mwamba kabisa. Mara mwisho mchezo wa mwisho dhidi ya Al Hilal amewapatia ushindi Dar es Salaam Young Africans wa bao 1 kutoka guu lake la kushoto na kuinua mashabiki ambao walikuwa katika runinga. Kama unavyoona full kikosi. Max Nzengeli pia ambaye anaendelea kuuguza majeraha yake taratibu, naye yupo katika kikosi hiki ameungana kufanya mazoezi. Lakini pia katika safari iliyopita Dennis Nkane hatukumuona katika kikosi, hakusafiri na timu, lakini leo hii ameungana pia na kikosi. Israel Patrick Mwenda naye huu ni usajili mpya wa Dar es Salaam Young Africans na uko hapa. Kama unavyoona dirisha la usajili, dirisha dogo limekwisha kufungwa usiku wa kuamkia leo hii tayari kama unavyoona full kikosi Prince Mpumelelo Dube yuko hapa naye Duke Abuya yuko hapa, lakini tunamuona Ibrahim Bacca huyo yuko hapa, ni beki wa Dar es Salaam Young Africans. Mwamnyeto kwa mbali kabisa, captain wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans yuko hapa. Kibwana Shomari ambaye mpaka sasa anaendelea kusalia katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans yuko hapa licha ya kutokuwa hakupata nafasi kwa muda fulani chini ya kocha Gamondi. Sead Ramovic amemwamini na anaendelea kumtumia. Jonathan Mkude yuko hapa naye anaendelea kufanya warm up. Kwa sasa tunaona namba imekuwa ngumu kwake na Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka bado wako hapo, anaendelea kupasha. Nini haswa napelekea kukosa namba? Ni mfumo wa mwalimu Sead Ramovic au namna gani? Vipi? Mashabiki wengi walijiuliza kwa mfumo wa gusa achia twende kwao, Chama ataingia katika mfumo huo? Mpaka sasa tunaona mechi kadhaa yuko bench. Ni swala la muda kama tunavyoamini kwa wachezaji, lakini dirisha limekwisha kufungwa kama nilivyosema mwanzo. Andambwile ni nyota ambaye alikuwa anahusishwa huenda Young Africans wakamuacha, lakini bado tunamwona anaendelea kusalia kwenye kikosi hiki. Mara mwisho mchezo wake pale Chamanzi dhidi ya Tabora alipata majeraha ambayo yalifanya ashindwe kuendelea na mchezo, na ndio ulikuwa mchezo wa mwisho ambao alicheza Andambwile, mzaliwa wa Mbeya huyo, Nyakyusa. Kama tunavyomuona Boka yuko hapo naye akiendelea na warm up. Full kikosi cha Dar es Salaam Young Africans hiki hapa, mchezo unaofuata dhidi ya MC Alger Jumamosi hii ni kesho kutwa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Nini haswa kitakwenda kujiri katika kiwanja hiki? Dar es Salaam Young Africans atakwenda kutetea pointi 3 na kufuzu robo finali, ama MC Alger atakwenda kutetea alama moja ambayo inamsibu katika mchezo huo, au atashinda? Ni swala la muda, dakika 90 zitakwenda kuzungumza. Clement Mzize, nyota wa Young Africans, huyo naye yupo katika kikosi hiki, nyota ambaye aliwapa ushindi dhidi ya TP Mazembe ndani ya dimba hili hili, alionyesha ubora wake, magoli ya viwango vya juu, tunasema magoli ya kiprofessional katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona full kikosi hiki, na hii ni Bwigane TV. Mimi ni Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo kutokea hapa dimba la Benjamin Mkapa, na hiki ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kikiongozwa na kocha wa fitness wakiwa wanafanya mazoezi ya kuweka mwili sawa. Hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.
Dimba la Benjamin Mkapa sambamba kabisa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans nyuma yangu kikiendelea na warm up, maandalizi ya kuelekea mchezo wao wa mwisho wa kwenda kufuzu robo finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kama unavyoona kikosi hichi hapo nyuma tayari kwa maandalizi hayo, mchezo dhidi ya MC Alger dimba hili hili Jumamosi anamkaribisha hapa MC Alger. Nini zaidi wamekiandaa Young Africans katika mchezo huo? Sisi mimi na wewe hatujui, dakika ndio zitakwenda kuzungumza. Ni kukumbushe tu MC Alger ana pointi 8 na Young Africans ana pointi 7 katika mchezo huo. Young Africans inamlazimu aende kushinda tu na si matokeo mengine, lakini MC Alger ana option mbili ambayo ya kwanza ni kusuluhu na option ya pili ni kushinda. Je, nani karata zake zitakwenda kuchangishwa vizuri kuelekea mchezo huo na kwenda kushinda kufuzu robo finali? Tiketi inakwenda kuchukuliwa hapa hapa ndani uwanja wa Benjamin Mkapa. Jumamosi mida kama hii itakuwa ni mida ambayo tunakwenda kushuhudia mtanange huo katika dimba hili. Nani atakwenda kuchangisha karata zake vizuri, Young Africans ama MC Alger ambaye ameshafika hapa nchini Tanzania kutokea kule Algeria? Mchezo ambao walicheza na Young Africans wakiwa nyumbani, MC Alger alimfunga goli 2 Young Africans, na Young Africans hakuambulia chochote na kurudi. Lakini mchezo wa mwisho Young Africans amepata matokeo mazuri ambayo yamemhakikishia kwamba katika mchezo wa hapo kesho kutwa anakwenda kiwa kifua mbele, lakini pia kujiamini kumeongezeka, alama 3 dhidi ya Al Hilal. Bwana, hii ni Bwigane TV, hakikisha una subscribe, comment na kulike. Karibu.